Tazama Swabirina TV, nuru katika imani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sadaqallahul azim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, awali ya yote kwanza ninazihusia nafsi zenu ndugu zangu Waislamu, na bila ya kuisahau nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqad faza almuttaqun, na bila shaka wamefaulu wacha Mungu. Watukufu wa Islam, hotuba yetu ya leo katika siku yetu hii ya leo iliyokuwa tukufu, tutamwangalia mwanadamu jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba yule mwanadamu na akamuuliza maswali matano yule mwanadamu na Mola wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuuliza mwanadamu kwamba wewe ni nani? Swali la kwanza. Swali la pili akaulizwa umetolewa kutoka wapi? Swali la tatu akaulizwa, je, kwa sasa hivi upo wapi? Swali la nne akaulizwa, je, hapo ulipo ukishaondolewa unapelekwa wapi? Na swali la tano akaulizwa, je, huko unakopelekwa ukishapelekwa ndiyo basi tena hakuna tena jambo lingine? Haya ni maswali matano ambayo Mola Muumba amemuuliza mwanadamu. Watukufu wa Islamu, mara nyingi sana ukimuuliza mtu kwamba wewe ni nani, akiwa ni mwanamume na jina lake ni Suleimani, atakwambia mimi ni Suleimani. Na akiwa ni mwanamke na jina lake ni Fatima, atakwambia mimi ni Fatima. Wamejibu vyema, lakini hawajaweza bado kueleza kwa ufasaha kwamba mimi ni nani, kwa sababu jina mtu anaweza akalibadilisha na jamii inayomzunguka mtu yule ikakubali mabadiliko hayo. Lakini jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomueleza mwanadamu kwamba wewe ni nani, mwanadamu hawezi hata mara moja akabadilisha, atabakia vile vile alivyoelezwa na Mola wake kwamba yeye ni nani. Watukufu wa Islam, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuuliza mwanadamu na akamwambia mwanadamu, akamfahamisha ya kwamba yeye ni nani, katika sura ya 23 Al-Mu'minuna aya ya 12, Mwenyezi Mungu akamwambia mwanadamu, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, na hakika tulimuumba mtu wa kwanza baba yenu Adam alayhi salatu wasalam kutokana na udongo uliokuwa safi. Qur'ani kwa kuonyesha ubingwa imekuja kutaja mpaka jina la udongo uliotumika kumuumbia baba yetu Adam alayhi salatu wassalam.
Qur'ani imeutaja udongo huu kwa jina la sulala. Wataalamu wa fani za kiilmu katika mambo ya kidunia, udongo huu wa sulala unaitwa clay soil. Hii ndiyo sampuli ya udongo iliyotumika kumuumbia Adam alayhi salatu wasalam, baba yetu. Na Qur'ani ikaenda kueleza mpaka katika tabaka la ardhi unapopatikana udongo wa sulala, kwa sababu katika ardhi kuna matabaka mengi na kila tabaka lina jina lake. Qur'ani katika sura ya 15 Surat Al-Hijri aya 28 mpaka 29, Qur'ani ikaenda ikasema min hamain masnuni, udongo wa sulala unapatikana katika matope yaliyokuwa meusi, yaliyovunda, yanayonuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma malaika wakaja katika mgongo huu wa ardhi. Walikuja na chombo mithili ya karai, wakautia ule udongo wa sulala, wakauchukua. Kisha udongo ulihamishwa kutoka ndani ya sayari yetu inayoitwa dunia, udongo ukapelekwa kwenye ulimwengu mwingine usiokuwa huu. Malaika walipokifikisha kule chombo, wakaambiwa wakiweke mahali walipoambiwa wakiweke, wakakiweka. Kisha Mwenyezi Mungu akawaambia wautie maji ule udongo, wakautia maji ule udongo. Basi hapa palipita muda. Haikuwa tu kwamba udongo ulipoletwa ndio pale pale akafinangwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ule udongo ndani ya kile chombo alikuwa anaugeuza, anauhamisha kutoka steji moja anaupeleka steji nyingine, anauhamisha kutoka steji moja anaupeleka steji nyingine. Hapa ilikuwa ule udongo unachekechwa, takataka zote zisizotakiwa zilikuwa zinaondolewa, upate kubakia udongo safi wa sulala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo alipouchukua ule udongo akamfinanga baba yetu Adam alayhi salatu wassalam katika jimbile hili tulilokuwa nalo. Alikuwa hana tofauti yoyote na sanamu la udongo. Sanamu lile la udongo lilikuwa haliwezi kusema, haliwezi kuona, haliwezi kusikia, haliwezi kunusa. Dongo halikuweza kuinuka na kukaa kama ulivyokaa, na dongo halikuweza kusimama kama nilivyosimama, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya lile dongo yuhyi, akaingiza uhai, alafu ndiyo akaja akalipulizia roho lile udongo. Roho inakaa ndani ya kitu kilichokuwa hai. Roho haikai ndani ya kitu kisichokuwa na uhai. Kwa hiyo dongo likaweza kuona, likaweza kusikia, likaweza kunusa, likaweza kuinuka na kukaa, likaweza kuinuka na kusimama na kutembea. Harakati zote zikapatikana ndani ya lile dongo. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Yule ni nani? Mimi na wewe na yule ni kipande tu cha ardhi kilichokuja kuchukuliwa katika ardhi, na sasa hivi kipande hiki cha ardhi kinakaa juu ya mgongo wa ardhi, kinatembea juu ya mgongo wa ardhi, kinalala juu ya mgongo wa ardhi, kinaamka juu ya mgongo wa ardhi, na itafika mahali kipande hiki cha udongo, thumma amatahu fa akbara, kitafishwa na kurudishwa tena katika udongo. Thumma idha shaa anshara, kisha akipenda atakitoa tena katika udongo. Minha khalaqnakum, kutokana na udongo tulikuumbeni. Wa fiha nu'idukum, na katika udongo tunakurejesheni tena. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na katika udongo tutakutoweni tena kwa mara nyingine. Wanasayansi, watu wa kemia wamethibitisha ya kwamba kweli mwanadamu aliumbwa kwa udongo. Ushahidi wa kwanza ni kupatikana kwa elementi za kiardhi Ndani ya mwili wa mwanadamu, watu wa kemia wamekuja kugundua ya kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna elementi za kiardhi karibu 27. Katika mwili wa mwanadamu kuna oxygen, kuna carbon, kuna hydrogen, kuna nitrogen, kuna calcium, kuna phosphorus, potassium, sulfur, chlorine, magnesium, silicon, iron, copper, zinc na kadhalika na kadhalika. Hizi ni elementi za kiardhi na katika mwili wa mwanadamu zipo, kukuonyesha wewe ni kipande cha ardhi kilichochukuliwa katika ardhi na sasa hivi kinaishi juu ya ardhi. Ushahidi wa pili, mwili wa mwanadamu unajengwa na vitu vya kutoka huko huko chini ya ardhi, apate kuwa na mazingatio, ajijue ya kwamba mimi nimetoka wapi, mimi ni nani na niko wapi na ninapelekwa wapi. Mwili wa mwanadamu unahitaji kunawiri, kurutubika, kustawi, kuwa na afya iliyokuwa njema na kukua. Ili yapatikane yote haya, mwili wa mwanadamu unahitaji virutubisho maalumu kutoka chini ya ardhi. Virutubisho hivi mwanadamu anavipata kupitia mimea. Mwanadamu anahitaji protini, anahitaji carbohydrate, anahitaji vitamini za aina mbalimbali, madini ya aina mbalimbali, anahitaji fats, mafuta, anahitaji oxygen, anahitaji maji, anahitaji sukari, anahitaji chumvi. Vitu vyote hivi ndivyo vinavyokuja kuujenga mwili wa mwanadamu, na vitu vyote hivi vinapatikana chini ya ardhi. Mwanadamu anavipata vitu vyote hivi kupitia mimea ya aina mbalimbali, ndiyo inayofanya kazi ya kumfyonzea mwanadamu vitu vyote hivi. Huu ni ushahidi wa pili unaothibitisha wa kisayansi ya kwamba mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo, asili yake ni katika udongo. Ushahidi wa tatu, vitu vyote anavyotengeneza mwanadamu, anavyovitumia kwa ajili ya mwili wake, vyote navyo pia vinatokana na udongo, anavitengeneza kutokana na udongo, na udongo wenyewe unakuwa ni udongo maalumu kama ule uliotumika katika kumuumbia yeye mwanadamu. Vitu vyote hivyo vinakuwa katika udongo wa sulala, clay soil, inakuwa ni udongo maalum. Chakula chake mwanadamu kinapandwa chini ya ardhi, ndiko alikotoka mwanadamu na ndiko anakorejeshwa mwanadamu. Maji yake ya kunywa yanatoka chini ya ardhi, ndiko alikotoka mwanadamu na ndiko anakorejeshwa mwanadamu. Nguo yake ni pamba, inapandwa chini ya ardhi, ndiko alikotoka mwanadamu na ndiko anakorejeshwa mwanadamu. Gari yake, meli yake, ndege yake, treni yake, trekta lake, baiskeli yake, pikipiki yake ni chuma kinachimbwa chini ya ardhi, na ndiko alikotoka mwanadamu. Na hata nishati ya kuendesha vitu vyote hivyo, petroli, diesel, grisi, oil, gesi, vyote vyatoka chini ya ardhi, na ndiko alikotoka mwanadamu. Vyombo vyote hivi hapa ni sulala, ni udongo. Simu yake, redio yake, televisheni yake, fotokopi yake na kadhalika na kadhalika, vitu vyote hivyo anavitengeneza kutokana na udongo, na udongo wenyewe ni udongo wa sulala, na ndiyo udongo ambao uliotumika katika kumuumbia yeye mwenyewe mwanadamu. Sasa ikiwa kama mwanadamu yeye aliumbwa kwa udongo na vitu vyote hivi anavitengeneza kutokana na udongo na yeye mwenyewe ni udongo, tukichukue kipande hiki cha udongo kinachoitwa mwanadamu tukipeleke maabara, alafu tuone tutapata bidhaa gani ndani yake. Asilimia 80 ya mwili wa mwanadamu umejengwa kwa maji. Wajaalna min almai kulla shay'in hayyin afala yu'minuna, tumekifanya kila kitu kilichokuwa hai kutokana na maji. Hivi nyinyi hamuamini? Maji yaliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu yakikusanywa yakapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza maji, Tunapata lita 20 za maji sawasawa na dumu moja. Dumu moja la maji kule bombani unauziwa shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna mafuta. Mafuta yaliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu yakikusanywa yakapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza sabuni, tunapata mche mmoja wa sabuni shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya chuma. Chuma kilichopo ndani ya mwili wa mwanadamu kikikusanywa kikipelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza misumari, tunapata msumari mmoja mdogo. Katika hardware watakuuzia shilingi ngapi msumari huo? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya mkaa. Mkaa uliopo ndani ya mwili wa mwanadamu ukikusanywa ukapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza penseli, tunapata penseli moja shilingi ngapi dukani? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya chokaa. Chokaa iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikikusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza rangi, tunapata kama mchovyo mmoja tu wa brashi. Rangi ya kiasi kama hiki katika hardware watakuuzia shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya fosfeti. Fosfeti iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikikusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza vibiriti, tutapata njiti 120 sawa sawa na vibiriti vitatu. Kile kibiriti kimoja ni mihesabu mara nyingi sana, kina njiti 40. Huyu ndiye mwanadamu. Vitu vyote vinauzwa dukani. Akipewa mtu shilingi 5,000 fedha halali ya Kitanzania, ananunua na chenji inarudi. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati mwanadamu alipokuwa katika steji ya udongo, Mwenyezi Mungu aliwazuia malaika ya kwamba msilisujudie hilo dongo, akawaambia fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi fakau lahu sajidina, subirini kwanza dongo nilitengeneze sawa sawa, alafu nilipulizie roho itokanayo na mimi. Hapo ndipo fakau lahu sajidina, amri ya kusujudiwa mwanadamu ilikuja baada ya lile dongo kupuliziwa roho. Kumbe kilichokuwa na thamani katika mwili wa mwanadamu sio mwili, ni roho. Na ile roho inatoka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ilmu yake, pamoja na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia aliyopiga mwanadamu. Mwanadamu amepiga hatua kubwa sana katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia, lakini mpaka leo hajaweza kujua roho ni nini, ikoje, yaingizwaje katika mwili, yakaaje, yatolewaje, na hajaweza kuzuia isitoke. Na Mwenyezi Mungu amemwambia katika sura ya 17 Bani Israili aya 85, wayasalunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wanakuuliza habari ya roho, waambie roho ni jambo linalohusika na Mola wangu tu peke yake, na hamkupewa nyinyi katika ujuzi isipokuwa ni kidogo tu. Ilmu ya mwanadamu ni kama tone la maji lililodondozwa katika sakafu likatoa tena matone madogo. Hilo tone dogo lililotoka ndani ya tone dogo ndiyo ilmu ya mwanadamu, na mpaka leo mwanadamu hajajua, na Qur'ani imemwambia hautojua. Hajaweza mwanadamu kuivunja hoja hii mpaka kitasimama kiyama. Watukufu wa Islam, inapokuja kutolewa ile roho, kinachotawala pale ni ufu. Pale watu wataketi, watapanga mipango ya kukutayarisha, kukurudisha tena ndani ya tumbo la ardhi ulikotoka kwenye asili yako. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Yule ni nani? Mimi na wewe na yule ni kipande tu cha ardhi kilichochukuliwa katika ardhi, kinaishi juu ya ardhi, na itafika mahali ni lazima kwamba kipande hiki cha ardhi ni lazima kirudishwe tena kule kule kilikotolewa katika ardhi. Thumma idha shaa anshara, na kisha akipenda Atakitoa tena. Alhadithu an Jabiri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama inna Allaha jamilun yuhibbu aljamala wa yuhibbu almaari alumur wa yakrahu safsafaha, muttafaqu alayhi. Imepokewa hadithi na Jabiri radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mzuri na anapenda vitu vizuri na anapenda vitu vinavyofanywa katika daraja ya juu kabisa ya uzuri, na anachukia vitu vinavyofanywa katika daraja ya chini kabisa ya udhaifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu kama hivyo anavichukia. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi shuleni, Mwenyezi Mungu anapenda apate division 1. Kama ni katika ibada ya saumu, anamtaka mfungaji apate ile daraja ya juu ya saumu, na daraja ya juu ya saumu ni la'allakum tattaquna, ikupeleke ile saumu yako kwenye ucha Mungu. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasau bilhaqqi watawasau bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una. Amma ba'di, ayyuha al-ikhwa, usikum wa nafsi marratan thaniya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu, hotuba ya pili inakuwa ni mwendelezo wa hotuba ya kwanza. Watukufu Waislamu, manabii wote na mitume wote walipofika katika mgongo wa ardhi kuja kuuleta ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walipozungumza ya kwamba viumbe wote watakuja kufufuliwa kutoka makaburini kwao na kurejeshewa mifupa yao yote na viwiliwili vyao vyote, alafu utarejeshwa uhai wao na roho zao, alafu watapelekwa katika mahakama ya Mola kwenda kulipwa mema yao na mabaya yao. Jambo hili lilileta upinzani uliokuwa mkubwa kabisa kwa manabii wote na mitume wote, walipata upinzani uliokuwa mkubwa sana. Watukufu wa Islam, alikuja Myahudi mmoja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, e Muhammad, hivi mtu akifa akazikwa ndani ya kaburi lake mifupa yake yote inaoza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule Myahudi akamwambia, la, isipokuwa mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo ule hauozi, unabakia. Ardhi inaweza ikaozesha mifupa yote ikaoza, lakini ule mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo ule hauozi, unabakia. Yule Myahudi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umesema kweli ye Muhammadi, Akaondoka akaenda zake. Katika karne hii ya 20 na 21 inayosemwa kwamba ndiyo karne ya sayansi na teknolojia, wanasayansi, wanabiolojia, watafiti mbalimbali, wagunduzi mbalimbali ndiyo wamekuja kujua ya kwamba mwanadamu anapokuwa ndani ya kaburi lake, ardhi inaweza ikaozesha mifupa yake yote, lakini ule mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo hauozi. Mfupa huu madaktari, wanabiolojia, wanasayansi wanauita coccyx. Mfupa huu unakuwa na pingili nne kama ule mwiba wa katikati wa samaki ule mkubwa, jimbile lake uko vile, una pingili nne. Mfupa huu unakuwa ndio mfupa wa kwanza katika mifupa ya mwanadamu kuumbwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishamuumba mwanadamu, akifikia stage ya kuwa yeye ni skeleton, imetengenezwa ile frame yake, mfupa huu unachukuliwa unakwenda kuchomekwa baina ya mfupa wa mwisho wa shingo na mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo. Mfupa huu unaumbwa wiki ya 5 tokea kutunga kwa mimba ndani ya tumbo la mwanamke. Kipindi hiki madaktari wanakiita primitive streak, wiki ya 5 ndio unaumbwa. Kwa hiyo utachomekwa baina ya mfupa wa mwisho wa shingo na mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo. Alafu pale Mwenyezi Mungu anakuja anaweka mishipa ya damu na maji, alafu anaumba matabaka matatu. Madaktari hawa wanaita ectoderm, endoderm na mesoderm. Haya matabaka matatu, matabaka haya matatu kazi yake ndiyo yanayokuja kufanya fakasauna al'idhama lahma, mifupa kuvalishwa nyama. Mifupa ikishavalishwa nyama, anakuja anampulizia uhai, anatia uhai. Akishatia uhai, anakuja anampulizia roho. Pale anakuwa ni mwanadamu kamili aliyekamilika. Inasubiriwa hapa, thumma sabila yasara. Ukifika wakati wake anazaliwa, anakuja katika mgongo wa ardhi. Mfupa ule mwanadamu akishakuja katika mgongo wa ardhi, akifikia baligh ya akli, maneno yote atakayoyasema kwenye kinywa chake ndio yanarekodiwa pale, hayaondoki mpaka kesho ya yaumul kiyama. Kazi ya pili ya ule mfupa ni kukibakisha kivuli cha mwanadamu katika mgongo wa ardhi, kokote atakakokwenda, tendo lolote atakalotenda, ule mfupa unabakisha kivuli chake mwanadamu. Kivuli hiki Mwenyezi Mungu anataka siku ya Kiyama ardhi ikipeleke kwenye mahakama ya Mola kwenda kumtolea ushahidi yule mwanadamu. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu, atasema mwanadamu, ma laha, ina nini leo ardhi? Yaumaidhin, siku hiyo, tuhadithu akhbaraha, ardhi itaeleza habari zote za mwanadamu. Bi anna rabbaka auhalaha, hakika Mola wako ataiambia ardhi muonyeshe. Imetumika fiili ya auha, kitu kilichofichwa sasa chafichuliwa. Mwanadamu akionyeshwa aliyoyatenda kwenye mgongo wa ardhi atasema mwenyewe malaha, ina nini leo ardhi? Wajerumani wamevumbua kamera, wamegundua kamera, wametengeneza, wanaita 3D X-ray katika teknolojia ya hologram. Tulio swali swalatul Juma, tukimaliza wote tuondoke twende kwa majumbani kwetu, asibakia mtu hata mmoja. Wakiileta 3D X-ray wakiweka hapa, wakipiga picha hapa, wote tunaonekana. Kile kivuli sasa hivi wanakipata kwa kutumia 3D X-ray, na sio kwamba tutaonekana kama vile unavyowaona watu kwenye TV, la, tutaonekana hivi hivi tumekaa swafu, na kama kuna mtu walikuwa wanamtafuta watamuona.
Alipotoka hapa alitokea mlango gani? Watapiga picha milango yote, watakuona, watakufuata mpaka uliko, watakukamata. Teknolojia hii Qur'ani imeisema karne ya 7, leo inatumika katika dunia. Mfupa huu Qur'ani imeutaja katika sura ya 17 aya 13, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, kila mwanadamu tumemwekea kwenye kiwiliwili chake kitu kinachoonyesha mema yake na mabaya yake. Ile inakuwa kama vile chip au tuseme memory card. Kitu hiki ndio kinachoonyesha mema yake yote mwanadamu. Wamarekani walimkumbuka yule mwanamuziki wao Tupac, waliweka jukwaa kubwa, wakapanga vyombo vya muziki, wakawaita wale wote alioimba nao wakati wa uhai wake. Maiki moja haikuwa na mtu, wakaichukua 3D X-ray wakaipeleka kaburini kwa Tupac. Walivyopima umbali wa kaburini na pale walipoiwasha, Tupac akaonekana amesimama katika ile maiki, wakaimba naye. Taarifa hizi wamezipata wapi? Taarifa hizi wamezipata katika ule mfupa. Ule mfupa hauozi kwanza moja. Kifo chochote utakachokufa haupotei na hauozi, ukae kaburini kadiri ya kukaa. Kwa hiyo katika mfupa ule, ile kamera ilikwenda inaskani, wanachukua alafu wanachagua tuwaonyeshe nini alichokifanya huyu, tuwaonyeshe mwimbo wake huu aliyoimba nao wenzake, ndio wanatupa pale, ndio anaonekana. Ukienda ukimshika hivi ashikiki, anakuwa kama kivuli. Ikiwa mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu anaweza kumuonyesha mwanadamu mwenzake ambaye yupo ndani ya kaburi ameoza kwamba huyu alifanya nini wakati wa uhai wake, na watu wakakuona. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema ya kwamba atawafufua watu kutoka makaburini, litaanza kuonyeshwa hapa hapa kwanza duniani. Watukufu wa Islam, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, kuna baadhi ya wanawazuoni wamesema ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, Shahru Ramadhana. Mwenyezi Mungu ana majina 99 aliyoyataja kwenye Qur'ani, lakini jina moja la 100 limekuwa kama limefichwa. Baadhi ya wanawazuoni wakasema kwamba jina hili yawezekana ikawa ndio hii Ramadhani. Wengine wakaja wakasema maana ya Ramadhani maana yake ni kitu chenye kuunguza. Ramadhani inaunguza madhambi yote, tukabakia kama tulivyozaliwa na mama zetu, hatuna dhambi hata moja. Wengine wakasema Ramadhani maana yake pia ni kama mvua iliyokuwa kubwa, ni mvua iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo ikimnyeshea mtu haimuachi na uchafu wa aina yoyote ile katika kiwiliwili chake. Kwa hiyo Ramadhani tuichukue kuwa ni ukombozi wa mwanadamu kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotufanyia ihsani. Tuitumie nafasi hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani yake akatuwekea usiku wenye cheo Lailatul Qadri, ambao ni bora kuliko miezi 1000 ambayo ni takriban miaka 83. Kwa hiyo ibada ya usiku mmoja tu utakayoifanya itakuwa ubora wake ni zaidi ya miezi 1000. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tuitumie fursa hii katika kuyafanya hayo, na pia ndani yake ikawekwa zakati alfitri, ili yale makosa madogo madogo yale tupate kusamehewa madhambi yetu, na pia ili kuleta uwiano baina ya waliokuwa nacho na wasiokuwa nacho. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil arba'ati al-khulafai ar-rashiduna amir al-mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minina sayyidina Umar bin al-Khattab wa amir al-mu'minina sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minina sayyidina Ali bin Abi Talib.
Wa baqiyatu min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in ridwanullahi ta'ala alaihim wa azwajihi wa auladihi wattabi'ina wattabi'i tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumi yub'athun. Allahumma ighfir jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati min mashariki al ardi ila magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka fi hadha yawmina wa fi hadha shahruna wa fi hadhihi sa'atuna awwaluhu wa wasituhu wa akhiruhu kathira albarakati wa najjina min kulli sharri wal bala'a wal fitna wal hasad wal marad wal ma'asi ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna salatana wa taqabbal minna siyamana waghfir akhayatana wa adkhilna aljannata ma'al mudakhilin wa najjina minan nari salimina ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-husnul khatima ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah.
Unatazama Swabirina TV, nuru katika imani.